Imeumbiwa moyo. Niseme na nani kama siwe moyo? Una shida gani ilokusibu mno? Mitihani imeumbiwa moyo. Ni lipi kubwa lilokushinda? Umeumbwa kuwa na vidonda, vumilia utayashinda moyo. Tulia moyo, utayashinda. Watu wenye choyo inda kwa kila uchao, zidi kujilinda. Tulia moyo, fungu langu umeshakadiri, nitapambana mchana usiku kama hukupanga, ni miwa sifuri. Jua la mashariki likitoka ishara njema, amesema Maliki, tukitoka kwa zenu njema amali, atawapa riziki alizoziandika Mola mbora wa haki, ataivuta hata kama mbali mbali mbali. Lau ndege wenye kuruka wanatoka wenye njaa, wakirudi hali wameshiba, wameshiba, wameshiba. Lau hakika yenu mungemtegemea Mungu hakika, kama wale ndege wenye kuruka wanatoka wenye njaa, wakirudi hali wameshiba. Kwa Mola ni samehe, njoo ndotoni nikuone, njoo ndotoni nikuone. Si ulisema mwenyewe ukija ndotoni ni wewe, maana shetani sana na wewe. Njoo Rasuli ndotoni, njoo Rasuli ndotoni, nikuone aya ndotoni, nikuone. Ningeli kuwa na matatizo yangu hali hali, pesa ya kujiasili zuru Madina, tatizo yangu hali hali, njoo Rasuli, njoo ndotoni nikuone ayani, one ayani. Nilitamani kukuona ila upo mbali, ila upo mbali sana. Wale wanaokujia salamu watanitolea, nikuone nina hamu tukutane, ukija uniotoni nikuone, njoo.
مثل طفل يتيم فتى موصف ورحيم، فمن حبه بالصدق نال شفاعة، فمن حبه بالصدق نال شفاعة، وقد خصه الله بخلق عظيم. ألا ألا ما رأينا مثل طفل يتيم فتى ريش موصف ورحيم. Muhammad يا سيد الأنبياء، ونورا من الله للناس جاء، ضياؤك ترعاه عين السماء، لتبني للناس أسما بنا. Muhammad يا سيد الأنبياء، Muhammad يا سيد ونورا من الله للناس جاء، ضياؤك ترعاه عين تبني للناس أسما بنا. Muhammad سيد المرسلين، سرى في قلوب ضياء اليقين بنور المرسلين، سرى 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 في القلوب ضياء اليقين، فأدرك الرجاء. Muhammad يا سيد الأنبياء، Muhammad يا من الله للناس جاء، ضياؤك ترعى عين السماء، لتبدو يا سيدا بنيت بنورك صفو السلام، وحط وأرسيت بالحب صرح الوئام، أشرق بالحق صفو الأرض بنورك ينادي بحبك عم السماء. Muhammad يا سيد، ونورا من الله للناس ضياؤك ترعى عين السماء تبني. لئن جمع الشرك أعوانه وصاغ من الغدر نيرانه، من الغدر نيرانه، فإن المهيمن سبحانه سينصر للحق. يا Muhammad يا سيد الأنبياء، Muhammad يا سيد الأنبياء. يا ضياؤك ترعى عين السماء، تبني للناس أسما بلا.
هنا واليقين يضم ويمضي إلى النور فوق البلاد، وندعوك يا رب يا رب نصر البلاد بحق Muhammad يا سيد الأنبياء، Muhammad يا سيد الأنبياء، ونورا من الله للناس.
Jazakumullahu khair. Mwenyezi Mungu akulipeni kutokamana na sauti zenu nzuri. Kewema, tusemeni amini. Na hata sisi atujalie tuwe wema kwa wake zetu. Maana huwezi kupata chema kama we si ndoa. Ndoa zinatakiwa subira, tena subira ya hali ya juu sana. Kuna sifa nitazitaja, lakini si kwa ubaya. Nikivutia muda na kupatapo mtu bahati kama Allah akamjalia kumpata mke mwema, na wala na wema wapo. Nilikutana juzi na bwana mmoja aliofilisika kifikra, anaambia ustadhi, wapi sasa nimetoka kumuozesha ndugu yangu nikiwa na Ustadh Saleh. Ustadh Saleh yuko wapi? Yuko kule. Nikiwa na ndugu yangu mmoja tumemuozesha mwanamke. Imamu Maliki rahmatullahi alayhi, malayina almuslimina, milionea wa Waislamu, maneno matamu, ni jumbe tu. Na alisikika akisema baiti jannati, mimi nyumba yangu mwenzenu. Darasa kanyosha mkono, nyumba yake ndio pepo yake, Allah ambarikie, semeni amin. Kama wewe nyumba yako motoni, shauri yako. Waman lam yupata furaha nyumbani kwake, hakuna sehemu nyingine atakapopata furaha. Furaha ya mwanzo, furaha ya nyumbani, we bado hujapata furaha. Furaha na nyumbani kwako pakiwa na furaha, hata hakuna mtu wa nje atakayempenda. Nirudie tena statement hii, asopendwa na familia yake, ima utakuwa kiongozi ukiwa karibu na wao utawapa vyeo, au utakuwa na muuna na nyumbani. Kwanza inatakiwa ukirudi wanapenda mpaka wanashangilia ile kurudi kwako. Ndio pale tulivyoambiwa qu anfusakum stupid, yaani na wanukuu Waingereza, si mimi jamanini, na hata hicho Kiingereza chenyewe si changu. Wasema basi alafu ni mtu maskini, wasema basi alafu ni mtu maskini, ni pua kweli kweli, kwa sababu bachera ukimwambia hivi sasa, bwana, hivi sasa, bwana, toka tutoke wapi, twende huko Uzaramuni. Kuna na tabia 15, naomba kwa hisani zenu nitaje hata 6 tu, alafu naona nikizimaliza hizo 6 nafikiri tutaitwa, na hata kama hazijaisha 6, zikiisha nyie tuiteni. Kila mmoja ajitahidi ajipe furaha mwenyewe kupitia mikono yake. Lazima tutulie sana. Tunajui mwanaume hatizami kigezo kimoja, hatizami kigezo kimoja, hatizami kigezo kimoja. Yaani ukitizama kigezo kimoja umefeli sana.
Yaani kama ulitizama weupe wewe umekwenda na maji, alafu time yenyewe iwe sahihi. Kuna baadhi ya vitabia ukiingia navyo ndani ya ndoa hupati starehe. Tabia ya mwanzo ni mwanamke anaitwa atharthara. Tabia annana. Tabia ya tano ni mwanamke anaitwa alhannana. Tabia ya sita ni mwanamke anaitwa almannana. Tabia ya saba ni mwanamke anaitwa almutabahia. Atharthara, mwanamke anaitwa atharthara. Mwenyezi Mungu atukinge na mwanamke huyu, semeni amini. Kathirul kalam. Allahu akbar. Ni mwanamke anaongea shekhe mpaka unaogopa, yaani akianza hata masaa matatu wanyamazi, yaani ana kweli. Na akishaanza presha yake atizami mbele kuna mashehe, atizami mbele kuna wakwe zake, yaani yeye akivurugwa, yaani hata kama wewe shekhe, kuna mtu wa Zanzibari bwana, dada wa Kizanzibari, nimemfanyia counseling, alikuja kunishtakia, shekhe, mimi nimeolewa na mume ya Al-Ud, namwekea wanja ule wanja unaitwa mwezi 29 ule mwembamba. Umeona mambo hayo? Na mimi siwezi kula bila yeye. Angalia maneno hayo, maneno hayo. Maanake huwa mkioana mnabadilishana mikono, mkono wako anakula yeye, na kwa sababu yeye basi umemwambia asiokuwa na bahati ya bahatiki, wewe una bahati. Watu watafuta wanawake wa kula nao, wa kucheza nao michezo, wewe wamrudia mtoto wa watu, si anawekea chakula na nini, lakini nikirudi hatasema huyu, hizo lawama haziishi. Anasema, anasema, anakaribia mpaka kuntia singi ya tanyali kama machapishi. Aliulizwa kuhusiana na mwanamke huyu, asema hakika ya fulani jaratuna, mumewe kuudhi rafiki, kuudhi jirani. Mtume asema hiya finari, huyo mwanamke wa motoni moja kwa moja. Kwa hiyo tabia ya kusema sema ya faida na usimfokee mumeo, hili ni kosa kubwa sana. Mwanamme hafokewi hata kidogo. Mwanamme harekebishwi kwa kufokewa. Mwanamke aliokuwa sawa ni bakora ya mwanaume aliopinda. Muoneshe vizuri, manake mwanaume hata awe jabbar hajui zuri, akufokea, akuseme, akutie na kofi, we ukanyamaza ukatokwa na machozi, basi ba fulani utaniumiza, usimjibu lolote. Hata awe jangili, akienda kazini roho inamuuma, anarudi kukuomba msamaha, nimemsukuma vile, hata hajaniambia kitu. Si msemaji mtoto wa watu, lakini nyie mnasababisha kutiwa makofi kwa sababu hunyamazi. Atharthara, huyu si ana nafuu. Wa pili anaitwa ashaddaqa. Ashaddaqa hiya allati tatatawalu ala alkalam. Shaddaqa yeye sifa kama huyu kwanza anazo, lakini inazidia yeye hudandia maneno, na ameitwa shaddaqun kwa sababu wanasema pia akiongea ule mdomo wake anaubadilisha maumbile, kaangalia huku lakini sonyo natokea huko ile sonyo. Shekhe, mnaniita? Na ngoja niweke kituo sasa. Ashaddaka ni mwanamke ambaye akiwakuta watu wanamsema fulani, wanamchafua fulani, na tabia hizi zimezidi sana. Yaani mkeo akiwa na tabia hii, akikwambia mume wangu naenda kwa fulani, mwambie unaenda kusengenya wewe. Basi wakifika wanamsema mtu, yeye huwazuilia, sio hivyo, yule alifanywa na kuambia wacha nikwa vipi, kana kwamba kila yani yeye ndio chiriku maskini. Alafu wanasema kuongea kwake mpaka kumetiwa aibu sana, kwa sababu akikosa ya kusema wallahi anasema mpaka ya nyumbani kwake, aibu za mume wake. Shadaka huyo maskini, umevaa kanzu zako lakini umevuliwa nguo zote. Tulikuwa Tanga, kuna mwanamke mmoja alikuwa akilalamika kila nyumba, mimi tena sizai tena sasa hivi. Vipi? Analala mwanamke mwenzangu mimi, hajiwezi baba fulani. Wakati si twamheshimu mzee huyo bwana, Una haya wewe? Hizi tabia hizi, linda ulimi wako, utakung'ata. Ni nyoka mbaya, umemrusha roho kweli kweli. Leo akili yake hajaenda kazini sawa sawa, hata hiyo hotuba ya Ijumaa haitoki leo, umemtibu. Alafu saa nyingine anakuudhi na wewe umenuna, umekasirika, alafu anaambia watoto wenu, leo baba yenu kanuna, umemwashia moto. Wewe unaona mimi mchezo? Yaani hujiona fahari na wewe maskini umnyonge kweli kweli. Shekhe vipi? Unaumwa? Hata si uko sawa au uko sawa. Yaani asikufiche mtu, ukorofishwe popote, sio nyumbani. Ndio maana Imamu Malik asema man lam yas'ad fi baiti, asopata furaha nyumbani kwake hana sehemu ya kupata furaha. Yaani ukikorofishwa huku uendi kupoozwa huko msikitini, bado unayo tu mpaka urudi. Kuna baadhi maskini, mama mmoja ametambua makosa yake, kaja anasema niombewe Mungu, mimi nimempenda sana maneno yake. Asema mume wangu mi ndo nimempandikiza sukari, na kila siku atembea na kipimo, kila na kinamkorofisha mpaka inapanda.
Pima make namkorofisha mpaka inapanda, mwisho baba watu wanalia, utaniua mama fulani, angalia sukari.
Mwisho baba watu analia, utaniua mama fulani, angalia sukari inaongezeka, angalia utaniua mimi. Nikamwambia sasa wewe unachokitaka wewe nini? Sasa mimi sasa naona nina jini mahaba. Nikamwambia huna jini, ila wewe ndio mwenyewe ndio jini wewe. Irekebishe tabia yako, rudi reverse. Lakini mwanaume saa nyingine mpaka anajisikia sijui nipige huyu, lakini kipiga utafungwa ndugu yangu. Sasa ndo unaona tu talaka zinaning'inia tu, mutafahik. Mwanamke mwingine mbaya jamani, anaitwa Alhannana. Alhannana tahina kulla hin, hili mbalaa na nitakomea huyu hapa Hannana. Hannana ni mwanamke zamani aliolewa, ndio maana juzi nilitoa maudhui yangu, lakini si kwa ubaya. Tunamsikize sana katika hii maudhui. Kuna mjane armala walmutallaqat, na kuna watalaka walotalikiwa. Mwanamke mjane tumuoe bwana, lakini kuna mwanamke kaachwa mara 20, kumbe huyu ni Alhannana. Huyu hata ukioa binti yake kuna changamoto, maanake walotalakiwa sana ndo wanavunja sana ndoa za mabinti zao, kwa sababu hata akigombana na mume hajifunzi, ambia kwani ana nini, mwambie akuache, mimi nishaachwa, nimekuwaje sasa, mimi nina nini hapa nilipo? Na hata akiona rekodi ya nyumbani husema kabisa, wewe usinitishe wewe mwanaume, niache, kwani nitakufa. Sisi wenyewe tuliachwa na mama yetu katulea, tumekuwa. Alhannana ni mwanamke ambaye aliolewa zamani akaachika. Sasa na wewe si ukaona wacha ni nusuru jigoma hili tena. Mara nyingine unasema nataka watoto wako wawe watoto wangu. Weye Alhannana. Simaanishi kwamba alowatalikiwa asiolewe, msinielewe vibaya, lakini kuna wengine tabia zao mbaya. Basi tahina kulla hin, ukimshika hapa, wewe kweli darueshi mpuuzi wewe unanishika hivi. Mume wangu wa zamani alikuwa akinishika hivi. Unajisakasaka na vijela vyako vya matatizo, mkanunue mboga. Wewe maskini, wewe unanipa hii. Mume wangu zamani alikuwa akitupa hizi zote tu hela ya wiki tu kula kuku. Wewe una maisha wewe? Unajitutumua, hebu twende hapo Kariakoo ukapate kijibira. Wewe kwa mwezi mara moja, si kila wiki tunaenda auti. Kila ukifanya hivi, wewe hujui kitu. Nisiseme mengi, lakini yule tena mara nyingine kafa, alikuwa yule mwanaume kweli kweli yule. Sasa mtu huona unyonge, kila nikifanya hivi fulani kafanya hivi, basi mfuate huko alikokwenda, unakuta anaachika huyo, anakwenda kwa mwanaume mwingine, anaanza zile zile balaa, anaachwa. Unamkuta mwanamke kaachwa mara 15, hapo anasema mimi nina bahati ya kuolewa. Hiyo bahati mkosi huo, bahati mkudumu ndani ya ndoa. Silete mikosi hiyo bwana, watu tuzikaneni. Nimeongea kwa hisia, msije mkafanya shekhe yamemkuta ni maana watu
Zingine zitamaliziwa, make wakati huu tuliochukua hapa haziingii tena sifa wala aya wala hadithi kwa muda huu. Tayari sasa hivi tu. Unajua pia mtu akiwa na mwili wa ovyo ovyo saa nyingine anakuwa kisirani, kumbe si tabia zake bwana.
Kwa hiyo lazima watu wapunguze pia miili kula hovyo. Kuna dawa hii imechanganywa na shimari inaitwa Adakun. Hii inapunguza mafuta na uzito, mtu anakuwa mwepesi. Alafu pia mwanamke anapendeza. Hapa wamechora na picha hao watu watundu, sema simani, adakun na hububia. Dawa ya mwisho tuna Maslakul Hayatu, ni dawa tuliivumbua Tanga tukaipeleka Mombasa. Hii nayo muitumie, itakusaidieni. Karibuni sana katika huduma hizi. Lakini pia tunaendelea na visomo mbalimbali na dua mbalimbali. Njooni mpate na dua. Lakini dada zangu nakutakieni kheri, ndio maana nasema hivi, msinielewe vibaya kwamba kisha tushambulia afu anatuonesha dawa zake.